Neema, sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema.
Nataka tusome kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wa 29 mpaka 32 kwa dakika zetu chache tuko nazo. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 29, nitasoma tu kuanzia 29 kuendelea, ama nitasoma kuanzia 28, ambayo Biblia wange anasema, anaandikianga watu wanaitwa Waefeso ambao wameamini Mungu, anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaposoma hii Bible hapa, tunaona kuna kitu nataka tuone hapa leo kulingana na neno la Mungu. Pia anasema ni watu wanaishi duniani kwa imani, kwa kumwamini. Yaani maana yake kwa kumwamini Mungu. Na tunaposoma hii kitabu inaitwa Ephesians 4, wanga iko na chapter 1. So chapter 1 utaona wanasemanga kwamba Paulo anasemanga kwa mapenzi ya Mungu, na anasemanga kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Yesu Kristo, na tena anasema kwamba na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametubariki na baraka zote ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bible inasema kwamba katika yeye alituchagua kabla ya kuweka misingi ya dunia, ili tuwe watakatifu wake, watu wasio na hatia mbele yake. Sasa hii maandiko wanga inamaanisha nini maana yake? Sababu tumesoma hapa na tena tumesoma hapa. Na tunaona hapa watu wanaoongelea hao ambao wamebarikiwa na baraka za roho, maana yake ni watu ambao wamesaliwa ama ni watu wanaitwa viumbe vipya. Viumbe vipya maana yake ni mtu ambaye amesaliwa tena kwa ufalme mwingine. Maana duniani huku watu wamesaliwa katika mwili, tena wanasaliwa katika ufalme wa Mungu. Ndio maana dunia hii tunaishi katika falme mbili, ufalme wa mwili na kuna ambao wamesaliwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ephesians anasema mtu yoyote, maana Bible inasemanga kwamba watu wanaokolewanga kwanza wakuwe wana, kama venye watu wanasaliwanga kwanza wakuwe wana, ama venye sisi hapa na sisi kuna wengine kuna watoto wanakuanga ni watoto lakini ni wana. So hata katika Bible kuna watu wanaitwanga kusaliwa, ndio baadaye kusaliwa wakiwa wana, ndio baadaye sasa wakiwa watoto wanakuwa wana. Ambapo sasa hii ndio watu wengi wa Bible wanakuanga wajielewa Bible. Kuna kwa kusaliwa ni mtoto na kuna umekuwa mwana. Kama vile sasa mimi kuna time nilikuwa mtoto bana. Lakini sasa mimi ni mwana, ni mkubwa, niko Mombasa. Sasa hata baba yangu hawezi nisimamie, maana mimi mwenyewe niko peke yangu najisimamia mwenyewe, lakini mimi ni mtoto wake. Na kuna wakati nilikuwa mtoto. Sasa hata katika Bible watu wanasaliwanga kwanza wana. Wamekomaa kama venye Biblia inasema katika John chapter 1, waliomwamini aliwapa uwezo. Sio kumaanisha waliamini neno lake. Walipoamini neno la kweli la Kristo, walisaliwa. Hiyo kusaliwa, Biblia inasema Kristo ndiye aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians anasema kwamba sasa kwa hao walio wana wako na huyo Holy Spirit. Unaona watu wenye wako na roho ni watu wanasamea, kusamea because ni Roho Mtakatifu, ni Mungu. Yesu aliambia wanafunzi wake, mwezi enda kwa mataifa wasipokani, maana hata pia anasema yeye alikuwa hawezi fanya lolote pasipo huyo Baba kumwezesha. Sasa ikawa ni lazima ukuwe na Roho Mtakatifu ndio waende waendeze habari njema ya ufalme kwa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sisi tusipo pia kuelewa Roho wa Mungu ni nani na kuelewa tofauti ya Roho Mtakatifu na roho tu za kibinadamu, utakuwa tu confused. Hata kwa maandiko hautaweza kusoma uelewe wasoma nini. Ndio unaona wanasema kama venye Mungu alitusamehe katika Kristo. Kuna tofauti ya mtu anataka Mungu amsamehe na kuna tofauti ya hapa watu waliosaliwa walisamehewa. Na hiyo kusamehewa si ati walisamehewa tu kusamehewa, hiyo kusamehewa walisaliwa upya katika ufalme mwingine. Ndio maana Yesu aliambia Nikodemo, usiposaliwa upya huwezi rithi mambo ya Mungu. Na akimwambia huwezi rithi mambo ya Mungu, wanga anafundisha watu, anahubiria watu.
Biblia inasema alikuwa ni mtu anahubiria watu. Tena Biblia inasema Nicodemus hao ndio walisababisha watu wengi hawakumwamini Yesu. Wengi. Sababu alikuwa amewafundisha mambo iko corrupt. Sasa hao wanaelewa Mungu kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata hivi sasa sisi pia tumesaliwa hivyo hivyo katika njia ya imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda nataka tuwe mtoto ni haraka. Nataka tusome kitabu kingine kinaitwa hapo Wagalatia wa pili kwa haraka. Wagalatia wa pili nataka nisome mstari wa 15 kwa haraka mpaka mstari wa 17 pia tuone Bible inatufundisha nini. So Wagalatia 2 sababu ya muda wetu kwa haraka haraka. Galatia 2 mstari wa 15 tuone Paulo anasema nini hapa. So mstari wa 15 Paulo anasema sisi tulio Wayahudi kwa asili wa asili wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani yake Yesu, kwa imani ya Kristo Yesu. Si sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Na verse 17 nasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kufuata kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? So Bible inasema kuna watu wanaabudu Mungu kupitia kwa matendo, wanaita ni wokovu. Na kuna kuhesabiwa haki. Hii kuhesabiwa haki na Mungu maana yake ni Mungu kukusaa. Maana hakuna, Biblia inasema hakuna mtu yote mwenye mwili anaitwa mwanadamu kwa matendo yake mazuri. Hivyo Biblia inamaanisha atakayeenda mbinguni siku ya mwisho, ndio Biblia wake inamaanisha. Lakini sasa katika Mungu anajua mtu yote wa mwili inaitwanga si mwenye haki. Cha kwanza hawezi kueleza kuhusu Mungu sababu gani? Amezaliwa nje ya utukufu ya Mungu, hamjui Mungu ni nani. Ndio maana Yesu akakuja kama Mwokozi na akakuja sasa kutukomboa. Ndio Paulo anasema tumehesabiwa haki, hiyo haki tumefanywa wana, hiyo kufanya wana tumepewa Roho Mtakatifu. Hiyo Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Ndio wao wanaambia kwamba msimuudhi. Huyu Roho Mtakatifu utamuudhi kwa sababu gani? Unatembea ukitukana watu. Hata ukihubiri wataanza kusema sasa huyu naye ameokoka. Huyu sasa angalia huyu. Na si ati umeokoka, kuokoka ni kwamba umesaliwa, ni kweli, wewe ni born again, hawezi kukufa tena. Umesaliwa milele. Lakini kuna tofauti ya Mungu kukutumia duniani kuendeleza kisasi cha Mungu. Hiyo ndio Wakristo wengi wanakuanga wachachua. Hawajui kwa Bible kuna haki mbili. Kuna haki ya matendo ya sheria, hiyo si wokovu. Unaona sasa? Hiyo ni matendo yako mazuri tu, lakini wewe ni mtu wa mwilini. Na kuna haki ya Mungu kukusaa katika ufalme wake, ndio ni kiumbe kipya. Sasa ndio utaanza kuelewa ufunuo wa mbinguni ni nini, because mambo ya mbinguni ni mambo hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakufunulia duniani, ndio yatekelezwe duniani penye hakuna roho wa Mungu, penye watu hawawezi kusameana, penye watu wanaenda wakishitakana kwa makoti. Lakini kwa watu mwenye ako na roho ya Mungu anajuanga ile uzima amepewa na Mungu na zile baraka zinashinda mali na vitu vyote. Yenye unaona watu wanapigana, watu wakishitakana. Na unapata watu wengine ni mapasta tu wameshitakana, wanataka kushitakana kwa mapolisi. Sasa wewe hawezi kuhubiria watu wakuokoka, sababu hao watu tayari ukikosana na mtu tayari, kaa tu ukielewa kwamba hakuna chochote utamwambia kuhusu Mungu aamini, hawezi amini. Unaona pale wamesema jambo lolote ovu lisitoke ndani yao, ili iwape, ndio sasa maneno yako iwape neema wanaosikia. Wapate kusikia ndio waamini, ndio wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kunaweza kuwa wewe ni mtu mwokovu lakini pata haujakoma, kama wewe ni mtu tu wa kawaida lakini umeokoka, kwa sababu kuokoka ni kusaliwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bible anasema tuwe na juhudi tukisameheana sisi kwa sisi. Sasa unaona usipoelewa Bible vizuri utakosea mtu, unaanza kusema tunaomba Mungu, ndio maana Biblia inakueleza mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mwanadamu Yesu Kristo. Sasa kuna Yesu katikati na kuna Mungu. Huwezi fikia Mungu nje ya Yesu. Ukiacha Yesu hakuna Mungu unamjua. Unaona Biblia inasema hakuna mtu yote aliwahi muona Mungu siku yoyote, iwe Musa, iwe Elisha, sijui kina nani, hakuna. Biblia inasema ni Yesu peke yake aliyetoka kifuani pa Mungu, na yeye peke yake ndiye anamfunua. So anayemwamini ndani yake ndiye anafunua Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tumeitwa wana katika spirit, ndio sababu katika spirit unaweza ukafikiria mtu neno na akikuuliza swali lazima muexplainie. Ni maandiko ndiyo akasema hiyo maandiko yote yanamuhusu yeye. Na the same same ni mpaka hata siku za leo. Hatuangaliangi mtu ati ni pastor ama ni bishop, tunamwangalia kulingana na neno la Mungu penye maandiko. Na vile jinsi anavyoeleza watu, maandiko yanaeleza inamaanisha nini? Meaning ni nini? Yeye anasema Yesu ni nini? Tunaangalia, tuseme tu mtu anakuja ati yeye ameokoka tu anasema ati ameacha pombe. Hiyo ni matendo, si wokovu. Ukienda kule India watu hawamjui Mungu. Unaona, hawakunywi pombe, wana watu sasa utasema wale wanamjua Yesu. Hawamjui Yesu. Yesu ni kusaliwa upya.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio Wakristo wanakuanga wamepotelea hapa, na kwa sababu hii wengi wanga wameamini wanadamu wakifikiri wamemwamini Mungu pasipo kuelewa kwamba mwanadamu yeyote tu unamfanya kuwa Mungu amekufanyia, ambaye amekuwazia baada ya hii maisha tunaishi itakapoisha, ni Mungu peke yake anafaa tuende kwake. Sasa wewe uliamini mwanadamu na wewe umelaaniwa. Sasa unaona inakuwa ni problem. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunapofundishana neno la Mungu, ndio sasa Mungu anatupeanga akili ya kujua vile tunadili na watu. Unajua venye tunaweza tukaombea watu wabaya waokoke. Unajua venye tunaweza tukawahubiria kwa sababu gani? Tumepewa Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So waje tukapate kusimama, tukapate kushukuru. Na ili.